Ikhlasi na uzuri ikhlasi tumeisoma mara hii vizuri tu kwenye tasawuf. Wa ihdari nia, na kuhudhurisha nia fi jamii al-amali. Kichwa cha habari chenu kinasemaje? Kama nilivyosamia hivyo hivyo. Qala Allahu ta'ala, babu al-ihdari nia, babu al-ikhlasi wa ihdari nia fi jamii al-amali wal aqwali wal ahwali al-barizati wal khafiyya. Ndio? Mlango wa ikhlasi na kuhudhurisha nia fi jamii al-amali, katika matendo yote, wal aqwali, na maneno yote, wal ahwali, na hali zote, albariza, za mwili, wal khafia, na za moyoni. Sawa sawa? Albariza zenye kudhihiri maana yake ndio kusudie ni mwilini. Sawa sawa? Wal khafia, na zile zenye kufichekamana ambazo watu zioni, nazo ni amali za nini? Tulisoma katika tasawuf kule kuhusiana na matendo ya mwanadamu na vigawanyo vyake. Kuna yale ambayo kwamba yapo ndani na yale yenye kuonekana. Yale yenye kudhihiri na kuonekana ndio majalul fiqhi, ndio uwanja wa fiqhi huo, na yale yenye kujificha ndio majalu tasawufi. Mnakumbuka darasa yetu hii?
Ndio.
Sasa ukiyajua kama yale, ukikutana na kichwa cha habari kama hicho au maneno kama hayo, unarudisha kule. Kama nilivyosema siku zote, ilmu ni pyramid system. Usiwe na uelewa wa kijinga kwamba nikaenda mbele huko ndo nitaelewa sana. Elewa huku huku mwisho mwanzo, ili upate kuelewa mbele vizuri. Elewa mwanzo ili upate kuelewa mwisho vizuri. Na nikakuchoreeni siku ile. Kuna watu wengi wanafeli. Anaweza kukaa kama hapa akadharau kwamba hapa mimi nataka nisome juu huko, hapa napita pita tu. Huwezi kufanikiwa kwa sababu ilmu nyingi, ilmu iko chini. Juu kila ukienda ilmu inapungua, unaenda kusoma kitu kidogo, kitu kimoja. Sawa sawa. Huku chini huku ukipata bakti ya mwalimu mzuri huku chini unasoma vizuri zaidi kuliko ukienda huko mbele. Na wengi sasa hivi wanapeperuka, mafuhumu na maalumati yanawapalia kwa sababu huku chini hawakuwa na nia hiyo nzuri, yani hawakuwa na lengo hilo zuri la kusoma sana huku chini. Sawa sawa. Sasa umeona ni kuwaunganisheni hapa na yale. Umeelewa vizuri? Kwa aliposema Imam Nawawi babul ikhlasi wa ihdari nia fi jami'il a'mali wal aqwali wal ahwali al bariza wal khafia, ukiunganisha na yale uliona katika tasawuf, unajua nia yahitajika kote katika matendo ya kimwili na matendo ya moyo. Qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka, wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddin, na wala hakuamrishwa sawa isipokuwa kumwabudu Mwenyezi Mungu mukhlisina lahu dina, hali ya kumtakashia yeye dini, hali ya kumtakashia yeye Sawa. Hunafaa, sawa, hali ya kuachana na dini zote kupondokea Uislamu, yani dini hanifu, hali ya kuachana na dini zote kushikamana na Uislamu, yani mathilina au mailina lil imani wal Islam. Wayuqimu sala, na waswali, wayutu zaka, na watoe zaka. Wadhalika dinul qayyima, hiyo ndio dini ya sawa sawa. Sawa.
Wama umiru, na wala hakuamrishwa, illa liyabudu llaha, isipokuwa kumwabudu Mwenyezi Mungu. Hiyo ndo amri. Mungu hakuamrisha jambo lote isipokuwa amewaamrisha kumwabudu Mungu. Mukhlisina lahu din, hali ya kumtakashia yeye dini. Saidi hunafaa, hali ya kuachana na dini zote na kushikamana na Uislamu. Wayuqimu swala, na waswali, yani wasimamishe swala. Maana kusimamisha swala ni kuswali kwa consistency. Wazungu wanasema unaswali consistency, kila siku kwa kuendelea. Wayutu zaka, na watoe zaka. Wadhalika dinul qayyim, na hiyo ndio dini nyofu, dini ya sawa sawa. Waqala taala, na akasema tena Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka, lan yanala Allaha luhumuha, hazitomfika Mwenyezi Mungu nyama zake, yani nyama zao, wala dimauha, wala damu zao, walakin yanaluhu taqwa minkum, lakini humfika yeye takwa kutoka kwenu. Hapa akizungumzia ile ibada ya kuchinja. Pale alipoamrisha Mwenyezi Mungu kuchinja, unatakiwa ujue kwamba Mungu hali nyama, Mungu hanywi damu. Sawa? Anachokitaka Mwenyezi Mungu pale nini? Takwa. Na takwa inathibiti kwa nini? Kwa nia yako. Kwa nini unachinja? Sawa? Kwa nini unachinja? Unachinja ili upate kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa? Tu umeweka nyingi mpaka naisikia haijafika. Umeweka mangapi matone? Moja tu. Tako ni uwaga. Sawa? La yanala Allaha luhumuha, luhumu ndo failu wa yanala, eh? Wala dimauha, hazitomfika Mwenyezi Mungu nyama zao, yani nyama za hao wanyama. Wala dimauha, wala damu zao. Walakin yanaluhu taqwa minkum, lakini zinamfika yeye Mwenyezi Mungu takwa kutoka kwenu. Waqala taala, na akasema tena Mwenyezi Mungu, qul, sema kuwaambia wao, in tukhfu ma fi sudurikum, mkiyaficha yaliyokuwa vifuani mwenu, au tubiduhu, au mkiyadhihirisha, ya'lamhu Allah, Mungu anayajua. Haina haja ukapata tabu wewe ukiyaficha au ukiyadhihirisha. Mwenyezi Mungu, kama Mungu yeye siku zote anacheza na nini? Na moyo. Chochote kilichomo katika moyo kama tulivyosema ndicho anachokitizama nani? Allahu subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha la yanzuru ila wala ila ajsamikum walakin, ndio anachokitazama Mwenyezi Mungu. Anawauliza baadhi ya wanadamu kwa mshangao, ya abdi atajaluni ahwana nadhirina ilaika, mja wangu unanifanya mimi ni mnyonge kabisa kwa wanaokutizama. Kwa maana gani? Kwa maana kwamba wewe umeamka asubuhi kama hivi, kitu cha kwanza umekimbilia kuosha nini? Kwa ajili gani? Kwa ajili watu wasikuone uso wako mchafu na makunyanzi na matongotongo. Lakini hukumbuki kusafisha moyo asubuhi. Ilikuwa awalu shay wa ahamuhu, unapoamka asubuhi kusafisha moyo wako. Kabla kusafisha Uso wako kwa maji yako. Unaamkaje sasa? Kajitizame kesho. Mtu akiamka kitu cha kwanza kwenye kioo. Sasa Mungu anasema ajaltani ahwana nadhirina ilaika, unanifanya mimi ndio mnyonge nisiokuwa na maana kwa wenye kutizama. Unawasafishia watu uso baada ya kunisafishia mimi moyo wako. Pumbavu. Eh? Aya, rudia kifufuzo aya. Qala Allah Ta'ala, babul ikhlas.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Wa an amiril mu'minina, tunasoma hadithi ya mwanzo sasa eh? Na imepokewa kutoka kwa kiongozi wa waumini Abi Hafsin Umar ibn al-Khattab, naye ni baba yake Hafsi, bwana wetu Umar ibn al-Khattab ibn Faili ibn Abdil Uzzi ibn Riyah ibn Razahi ibn Adi bin Ka'b ibn Lu'ay bin Ghalib al-Qurashi Al-Adawi radhiyallahu anhu qala, amesema ndio eh? Sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam yakulu, anasema innamal a'malu binniyati, hakika si mengineyo matendo binniyati, huzingatiwa kwa nia zake. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na hakika anapata kila mtu alichokinuia. Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulih, basi yule ambaye kuwe kuhama kwake ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, fahijratuhu ila Allahi wa rasuli, basi kuhama kwake ni kwa ajili ya Mungu na mtume wake. Wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha, na yule ambaye kuwe kuhama kwake ni kwa ajili ya dunia aipate, au mwanamke amuoe, fahijratuhu ila ma hajara ilai, basi hijira yake ni kwa nia ya kile alichokihamia. Innamal a'malu binniyati, hakika matendo yote huzingatiwa kwa nia yake. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na hakika kila mtu atapata alichokinuia. Sawa. Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulih, basi yule ambaye kuwe kuhama kwake ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, fahijratuhu ila Allahi wa rasulih, basi kutakuwa kuhama kwake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Waman kanat hijratuhu lidunya yusibuha, sawa, na yule ambaye kuwe kuhama kwake ni kwa ajili ya dunia aipate, au imraatin yankihuha, au mwanamke amuoe, fahijratuhu ila ma hajara ile, basi kuhama kwake kutakuwa ni kwa hicho alichokihamia, maanake atapata malipo ya hicho alichokikusudia. Sawa. Muttafaqun ala sihhati, hadithi hii ni muttafaq juu ya usahihi wake. Sawa. Rawahu imam almuhaddithina, wameipokeayo maimamu wawili wa hadithi. Sawa. Abu Abdillahi Muhammad bin Ismaila ibn Ibrahima ibn al-Mughira ibn Bardizbah al-Ja'fi al-Bukhari, ndio jina lake eh? Anaitwa Muhammad ibn Ismail yule eh? Kunia yake ni nani? Abu Abdillah. Nisba yake ni Bukhari, kwa sababu ametoka katika mji wa Bukhara, Russia huko Urusi. Huyo hakuwa Mwarabu jamaa eh? Jamaa ile ilikuwa zungu. Watu wengi wakisikia Bukhari Bukhari Bukhari, Wanamjua alikuwa Mwarabu, anatoka hizo sehemu za Pasha huko Urusi huko. Tumeelewana eh? Hata wewe unaweza kusoma ukawa mwanachuoni kutoka huko kwa Afrika. Ondosha kasumba kwa mwanachuoni mkubwa. Sawa? Huyu jamaa kwa Mwarabu Bukhari. Sawa? Anatoka mji wa Bukhara. Bukhara ni hapo Chechenia huko. Ifuatilia katika historia utayaona hayo. Sawa sawa. Jina lake Muhammad ibn Ismail, eh? Muona majina yenyewe ya kizungu Bardizbah Al-Jafi. Sawa sawa. Basi ndio majina ya kuwapa watoto wenu. Mnamuita Hurem sijui nani. Mwingine wa Abul Husaini, mwingine huyo Muslimu ibn al-Hajjaj ibn Muslimin al-Kushairi an-Naisaburi, radiyallahu anhuma fi kitabaihima, katika vitabu vyao alladhaini ambavyo huma vitabu hivyo asahul kutubil musannafa, ndio sahihi zaidi ya vitabu vyenye kutungwa. Sawa eh? Yani vitabu vyao hawa mabwana kama alivyosema kule wa khabarul ahadi
In adilun naqal tatamma dhabtan fihi al-isnadu ittasal wa laysa dha shudhudhin mu'allala fa huwa sahihu ay li dhatihi jala wa min tafawuti lidhil awsaf
ni muallala lidhatihi njala hapo wa min tafawuti lidhil awsafi tafawutu rutubatu fihi wafi.
wa
Wa min tafawuti lidhil awsafi, na kutokana tofauti ya sifa hizi za hadithi, tafawutu rutubati fihi wafi, ndio inapopatikana tofauti ya daraja za hadithi. Sawa
ndio
ndio. Alafu mbele min thamma, kwa ajili ya sifa hizi tashihul Bukhari quddima, sahihi ya Bukhari imetangulizwa, fa Muslim, kisha ikaja sahihi ya nani?
min thamma tasihih ya
Fama ala shartihima, kisha ikaja sahihi iliyokuja kwa sharti zao.
za
Karibu Sheikh, uko nje utakaa sana. Njoo jibane huku huku tu. Salam tu. Tumeelewana? Kaa tu hata hapo kule kumekolea. Sawa sawa. Karibuni. Salam, mmoja anaweza kuja kupita kakata huku, uwe mdogo mdogo kabisa. Tumefahamu vizuri eh? Wa min tafawuti lidhil awsafi tafawutu rutubati fihi wafi min thamma tashihu al-Bukhari quddima fa muslimin fama ala sharti wa in yakun
qad khaffa dhabtan
falhasan lidhatihi bikathrati turki i'talana tasihuhu.
kathrati i'tanan
Umeelewana? Kuna hadithi inakuwa ni hadithi hasan kwa kuangalia njia. Mmesoma hayo katika mustalahul hadithi, aturudie hapa.
ndio
Hadithi yetu ya kwanza ni hiyo, innamal a'malu binniyati. Na mara nyingi ukisoma vitabu vingi utakuta hadithi hii ndio inatangulizwa. Wengine hata vitabu vya lugha tu, wengine nini waipenda. Kwa nini? Kwa sababu wenyewe wanakuambia hadithi hii ni muhimili miongoni mwa mihimili ya dini. Sawa? Ni hadithi kigezo cha mafanikio ya mtendaji au msemaji au mwenye lolote, lakini ni hadithi kigezo cha kuanguka kwake. Wewe unasoma hapa, hilo ni tendo au si tendo? Unatakiwa uijue hadithi. Unasoma kwa ajili gani? Walidi Makonde, kwa nini unasoma?
Nasoma ili nipate radhi za Allah.
Unasoma ili upate radha. Mwenyezi Mungu akusaidie. Sawa sawa. Bwana, jina lako nasahau siku zote.
Hali
Khalid bin Walid. Huyu Walidi, yule Khalid. Na kaeni hivyo karibu karibu eh. As-Sahmul Basim, Khalid ibn al-Walid. Tumeelewana eh? Unasoma kwa ajili ya nini Khalid?
Jua Mungu na
Inshallah.
Ikra bismi. Tumeelewana? Unatakiwa usome kwa ajili hiyo. Taallamu alilma lidhatil ilmi la lishahadati wa maariba ukhar. Soma kwa ajili ya dhati ya elimu. Dhati ya elimu ni nini? Lillah. Soma kwa ajili ya Allah. Soma upate kumjua Mwenyezi Mungu, sio kwa ajili ya kupata cheti, la lishahada. Watu wengi sasa hivi wanasoma ili wapate vyeti. Wa maariba ukhar, na kusoma kwa ajili ya haja nyinginezo zaidi ya cheti, nipate kazi, sijui niwe shehe au niwe nani, niwe nani. Tena mbaya, kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kusoma ili aitwe yeye mwanachuoni na apate kujifaharisha kwa watu kwa elimu yake, Mwenyezi Mungu, Mtume anamaliza faliyatabawa maq'adahu minan nar, ajitafutie kabisa chumba chake motoni kabla hajafika. Man ta'allama liyuqala lahu annahu alimun au yatabaha inda wujuhi nnasi faliyatabawa maq'adahu minan nari, au kama qala Rasulullah. Mwenye kusoma ili aitwe mwanachuoni kifurufuru, kwamba ukitokea shehe huyo, shehe anakuja, shehe yule, shehe, au ajifaharishe mbele za watu kitu kidogo, mnaniweza mimi na mchezo, mimi niko fresh, mambo haya ndio mambo yangu mimi. Naambia sawa, mambo yako, lakini jitafutie mwenyewe room namba ngapi motoni. Waliyadhu billah. Watu wamepona hiyo. Kwa hiyo hadithi hii ni muhimili katika mihimili ya dini. Sawa? Ni hadithi kigezo, lakini pia ni hadithi kanyo. Ni kigezo lakini pia nini? Inakukanya mapema. Wewe khalifa uko hapa kwa ajili ya nini? Mwalimu wa Munira uko hapa kwa ajili ya nini? Zuberi upo hapa kwa ajili ya nini? Mzee Kingi. Na katika mambo mengi tu. Ndio Imamu Muhammad ibn Idrisa Ash-Shafi'i radhiyallahu anhu, yeye amesema hadithi hii inashika thuluthi nzima katika thuluthi za dini. Dini ina thuluthi hizi, thuluthi nzima iko katika hadithi hii, kwa sababu matendo ya mwanadamu, kuna matendo kama tulivyoona katika somo letu la tasawuf ni matendo ya, kisha wenyewe wanakuambia kuna matendo ya ulimi na matendo ya vitendo vyake ya mwili. Imam Shafi amesema hivyo, kwamba ulimi peke yake ameufanya ni thuluthi. Ulimi peke yake kwanza moyo, alafu ulimi, kisha mwili wote. Kwa hiyo hadithi hii inakamata moyo, sawa, thuluthi moja ya dini hii hapa. Lakini ukiitizama katika ulimi pia ipo, na ukitizama katika vitendo vingine pia. Kwa hiyo ni hadithi kubwa sana, ndio maana tunaona watu wanachuoni wengi katika tungo zao wameitanguliza hadithi hii kwa ajili ya kujikanya. Hivi nafanya hili jambo kwa ajili ya nini? Mimi naandika au nimesimama hapa kwa ajili ya nini? Nasomesha kwa ajili ya nini? Najenga kwa ajili ya nini? Mtaa huo tunaanguka wengi. Sawa? Ndio maana sisi tulitanguliza kusomesha kitabu kile cha Burda. Lengo langu nataka mlione hapa kusudi kuziwahi nyoyo zenu, nipate kuzifunga kwa msaada wa masomo haya. Mkienda huko isiwe mmepoteza muda. Sheikh Wakata, umeelewa? Sheikh Wakata ya Jangwani yule pale. Ushehe wako uwe lillahi, na kadri unavyopanda huko juu. Innamal a'malu. Hii ilikuwa inamzungumzia sababu yake. Kwanza ni hadithi karibu, Hadithi Ni hadithi wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anaisoma alikuwa sahaba mmoja tu peke yake, naye ni nani? Sayyidina Umar ibn al-Khattab peke yake. Ilikuwa only two people wanazungumza zungumza. Mtume akafunguliwa wakati wa safari ile ya hijra. Kabla ya kuondoka ilikuwa kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Mruul Qais, yeye alikuwa na haja ya kwenda Madina siku zote, lakini kwa ajili ya nini? Ya kwenda kuoa. Kulikuwa na demu lipo kule, akapiga nalo chuo. Msalie Mtume Muhammad. Lakini alikuwa hajapata fursa. Sasa hivyo kuja amri ya kuhamia Madina, akasema jiwe moja kwa ndege. Mwenyezi Mungu akamtuma Jibril kwa ajili ya huyu bwana na wengineo wote wamuwai. Hijra ni jambo kubwa. Hijra ni jambo kubwa sana, kutoka mji kwenda mji mwingine kwa ajili ya dini na hata kwa ajili ya dunia ni kitu kikubwa sana. Tumeelewana? Kuna watu siku ya Kiyama watalalamika hawakuabudu, hawakupata hela. Mungu atawauliza, alam takun ardullahi wasi'atun fatuhajiru fiha. Umeelewa? Hii hadithi, aya nyingine muhimu sana, mnataka tutaisomesha siku moja. Hamna kung'ang'ana sehemu hiyo hiyo tu, mambo yamekubana we huko tu, mimi Mtanzania, mimi niko Dar es Salaam, mimi mtu wa mjini. Hama mkatengeneze maisha mbele huko. Tumeelewana? Mungu, alam takun ardullahi wasi'a, haikuwa ardhi ya Mwenyezi Mungu ni pana, fatuhajiru fiha, mkaweza kuhamahama kutafuta maendeleo. Umeelewa kifurufuru? Nikwambieni ukweli, hakuna mtu maskini. Hakuna mtu maskini kujitakia mwenyewe. Vile vile hakuna mtu anakosa thawabu, ni kujitakia wewe. Unaona Mungu anakupa kodi na miundombinu. Leo unaweza kuniona mimi nimekaa hapa nasomesha, naweza kusomesha ni hapa miaka 30 amnimalizi. Maana yake nilihama kuifuata elimu huko huko huko, kisha nimekuja nayo hapa. Basi hata ningetafuta hela pia ningezipata kwa kuhama. Sasa turudi huko. Kuhama ni jambo kubwa sana. Kuhama ni jambo, egemea tu babu. Tumeelewana? Kuhama ni jambo kubwa sana. Sasa huyu alikuwa analipoteza kwa sababu ya demu. Sasa akasema Mtume akaibuka na hii innamal a'malu wa innama likulli mri'in faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulih fahijratuhu ila Allahi wa man kanat hijratuhu ila dunya au imra'atin fahijratuhu ila. Itizame fasaha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innamal a'malu, twende mbele.
Inama likulli imri'in ma nawa.
Umeona hapo kule faman kanat hijratuhu ila hapa waman kanat hijratuhu, hakusema ila dunia. Hebu nipe tofauti yake. Wewe umesoma lugha ya Kiarabu Sheikh Sadi, kuna ila na li. Ndio naambiwa kaa darasani usomeshwe, sio unachukua kitabu unajisomea somea tu huko. Ushawahi kuwaza hata siku moja kitu hicho? Si unaijua hadithi hii Hamza? Uliwahi kukiona kichochoro hicho? Ali shekhe wa kata, shehe wa kata, Tuonyeshe ukata wako. Mashaallah, shehe wa kata. Tuonyeshe ukata wako. Atakuuliza watu kwenye kata yako. Kwa nini hapa wamankana hijratuhu ila wamankana hijratuhu li? Mimi nafikiri niwaachie ni homework Kesho mje kunijibu. Sheikh Sadi upo? Twende. Kwa nini Mtume anasema hivyo? Na msemaji ni huyo mmoja na ibara zinafanana. Hii ndio maana ya kuambiwa unatakiwa upate nakla.
Usijisomee somee. Ukiona kwenye mtandao ipo tu utajua. Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi. Waman kanat hijratuhu lidunya yusibuha au imra'atin yankihuha fahijratuhu, angalia mbele inavyoishia. Unaona, ila kusema haikuja fahijratuhu lima hajara ilai. Nendeni mkatengeze vichwa vyenu, kesho mnijibu. Shewakata. Shewakata wichi. Shewakata. Sheikh Kifufuru sitaji sasa hivi eh? Lakini kwa sababu nyewe mmesoma kawaidu lughatil arabia, mmejua madululi ya ahrufi hizi na nini, utaona kuna elimu kubwa sana hapo, na utajua kwamba bwana yule la yantiqu anil hawa in huwa illa allamahu shadidul dhu mirratin fastawa. Kiufupi ni hivi, kiufupi ila siku zote inapelekea katika nini? Al-intiha. Lakini li bado mambo yana, umeelewa vizuri eh? Hujakoma. Na Mwenyezi Mungu anataka ufanye vitu kwa ukamilifu. Kile kingine ulichokifanya sio ukamilifu na sio lengo. Dunia sio lengo, mwanamke sio lengo lako wewe. Hapa ni nini? Ni Mungu, ni akhera. Ndio maana sababu ya kuja na ila na li. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo usije ukamalizia jambo lako kwa ajili ya dunia. Dunia hapa fanya unapita tu. Usije ukajishaua na dunia hii. Juhudi zako, umri wako ukaumaliza, ukatazwi. Lakini dunia iwe kwa ajili ya akhera. Sawa sawa. Wabtaghi fima ataka Allahu au rabbuka ad-dara al-akhirah. Hichi alichokupa Mungu hapa kiwe ni kusudio la wewe kukufikisha wapi? Chochote Mungu kakupa nini, basi iwe ni nyenzo na njia ya kukufikisha akhera, sio ndio ukomo. Umepata fedha iwe alhamdulillah, sasa nitakwenda akhera vizuri. Kwa sababu ya nini? Ya pesa yako. Umepata afya, oh, nitakwenda vizuri kwa sababu ya nini? Afya yako. Umepata watoto, uone sasa nitapata akhera yangu vizuri kwa sababu ya yani, kila neema aliyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iwe ni wasila kwa ajili ya nini? Ya akhera. Ndio maana zamani wenyewe walikuwa wanaambia kila kitu, wazee wa zamani wanasema hii amana tu ya Mungu bwana. Amana. Wanatumia neno amana kwa sababu wamtekelezee Mwenyezi Mungu amana yake awalipe. Kwa hiyo watoto walikuwa ni wa Mungu, elimu za Mungu, fedha za Mungu, jaha na vyeo ni vya Mungu, kila kitu. Na ndio maana hawakubadilika. Sisi tumeacha hayo, kila kitu ni kwa ajili ya dunia. Yaani sisi kujishaua kwetu na harakati zetu zote tupate. Imeeleweka hadithi? Haya.
Afwan kidogo kwenye maratibu sahih, katika maratibu sahih, katika manhalu latif anasema daraja ya kwanza ni ile iliyokubaliwa na wote wawili, yani ala sahihi ma alaihi ittafaqa wa ma rawahu Jaafar fardan wa iltaqa.
Bila afwan
Manake ya kwanza ni ile Bukhari na Muslim, ya pili Bukhari peke yake, ya tatu Muslim, ya tatu iliyokuwa katika moja ya sharti zao.
Kwa hiyo umenijibu au umeniuliza?
Nimeongezea kwamba
Umeongezea eh? Ziada, hakuna ziada mbaya. Nilikuwa nafikiria swali hilo. Sawa sawa eh? Lakini wewe beti upendi zile? Hujahifadhi nuzha? Hujahifadhi?
sasa sijaipata,
Kwa nini rafiki yangu? Au hujaisoma?
pamoja hatukuwahi kusoma
Eh? Hamkuwahi kuisoma pamoja darasani? Jichagueni wale watu ambao mnaweza kuipokea tuwasomeshe. Haiwezekani mtu hujasoma nuzha. Mbona inawasumbua hilo dirisha?
Nimesahau
Haujasoma nuzha wewe? Au umeidharau? Wewe mwenyewe kwani uko nusu?
kusomesha
Alisomesha bwana, nilikuwa napita na wasikia hapa. Mlikuwa mnataka kwenda mbele. Nimekwambieni juzi, nuzha Ni nazmu ya Nukhba, na Nukhba ndio kitabu cha mwisho walichokubaliana watu wa hadithi katika mambo ya mustalah hadithi, kwa sababu kitabu cha bingwa wa hadithi Ibn Hajar, umeelewana, ndio kaandika Nukhbatul Fikr. Ukienda katika majamii zote huko, jamii zote huko utasoma wewe, lakini mwisho utarudishwa kwenye nini? Ndio maraji. Said Ali bin Ahmad al-Badawi akaamua kuitengenezea nazmu yake. Yani ukinywa ile, maana wewe umesoma Nukhbatul Fikr nadhumia. Umeelewa? Na sisi tulichosaidiwa, tulianzishwa kusomeshwa Nuzha kabla ya Nukhba. Ile Nukhba tukaisoma wenyewe tu, hatukusoma huko huko mnapotaka nyie tu. Lakini aje mtu ana Nukhba yake atoke atakapotoka huko, kija hapa tutamsomesha ile ile Nukhba ile, kwa sababu tumesoma nini? Nuzhatun Nadhar. Wewe Sadi ulisoma Nuzha au uliwahi kuondoka kabla? Ulisoma bwana na ukahifadhi, lakini hata moja huna sasa hivi beti. Mungu azirudishe. Semeni inshallah. Narudia kusema neno nililosema siku moja, kusoma pasi na kuhifadhi ni kuangamia. Kama unasoma alafu huhifadhi, umejiangamiza, umepoteza umri wako. Twende hadithi nyingine. Unasemaje hadithi nyingine?
Ummi Abdillah Aisha radhiyallahu anha
Soma. Endelea.
qalat qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam
Sallallahu alaihi wasallam.
Aha.
yaghzu jaishun al-ka'bata fa idha kanu bibaidaa min al-ardi yukhsifu bi awwalihim wa akhirihim. Qalat qultu ya Rasulullah kaifa yukhsifu bi awwalihim kaifa yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim wa fihim aswaquhum wa man laysa minhum. Qala yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim thumma yub'athuna ala niyatihim. Muttafaqun alayhi. Qala lafdhu al-Bukhari. Hadha lafdhu al-Bukhari.
Sawa eh? Kesho ngoja nije na kitabu changu sasa hizi. Hii kinalazimisha kuvaa miwani na mimi sipendi. Ehe. Wa an ummi almu'minina Ummi Abdillahi Aisha ta radhiyallahu anha, imepokewa kutoka kwa mama wa waumini, mama yake Abdallah, naye ni Aisha Mungu amridhie, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yaghzu jaishun alkaabata. Sawa eh? Litakuja jeshi kuishambulia Alkaaba, litakuja jeshi kuishambulia Alkaaba. Sawa, nimeongeza neno litakuja eh? Maanake litashambulia jeshi Alkaaba, maanake litakuja. Fa idha kanu baidaa, na litapofika eneo la ardhi kame ya tambarare, minal ardhi, katika ardhi, yukhsafu bi awwalihim, sawa eh? Litamezwa hilo jeshi wa mwanzo wao, wa akhirihim, na wa mwisho wao. Qalat, akasema mama Aisha, qultu, nikamuuliza Mtume, Ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Mungu, kaifa yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim, vipi atamezwa na ardhi wa mwanzo wao na wa mwisho wao. Wa fihim aswaquhum, na hali ya kuwa kuna miongoni mwao aswaquhum, yani watu wa kawaida, watu wa kawaida. Wa man laisa minhum, na asiokuwa miongoni mwao. Aswaqu ni wafanya biashara manake, eh? Vipi watamezwa na jeshi na hali ya kuwa ndani yao kuna wafanya biashara tu wamejitumbukiza mle. Waman laisa minhum, na ambaye si katika wao katika nia. Qala, Mtume akajibu, yukhsafu bi awwalihim wa akhiruhum, ndio atamezwa wa mwanzo wao na wa mwisho wao wote. Thumma yub'athuna ala niyatihim, kisha watafufuliwa kwa kuzingatia nia zao. Pia hadithi muttafaqun alayhi. Hadha lafdhul Bukhari, hili ni tamko la Bukhari. Sawa. Hadithi nyingine hii inaonyesha umuhimu wa mtu kutengeneza nia. Sawa? Anahadithia Mtume katika kupiga picha ya ukubwa wa nia kwamba litakuja jeshi kwa lengo la kuivamia Al-Kaaba na kuishambulia na kuivunjilia mbali, lakini watakapofika Baida, sehemu ya ardhi tambarare, kabla hawajaifikia, Mwenyezi Mungu ataiamrisha ardhi itawameza wote waliokuwa katika jeshi lile. Mama Aisha akasema inawezekanaje hivyo? Kwa sababu kuna wengine wamo mle, sengine hawakuwa na nia ya kufanyaje, ya kuivunja Al-Kaaba. Sema labda mfalme wao kawaamrisha tokeni, nendeni tu. Mtume anasema ndio, ikiwa kuna mfanya biashara, mpiga ngoma, aliotaka asiotaka, yukhsafu bi awwalihim wa akhiruhum, wote watamezwa na ardhi tangu mwanzo mpaka wa mwisho wao, kwa sababu kuna mambo kufufuana huko, watafufuliwa kwa nia zao. Yani mtu itamlinda nini? Nia yake. Asiokuwa na nia ya ubaya ule, basi yeye ataoshwa. Tumeelewana? Lakini linapokuja agizo la kumalizwa kulluhum, hilo jambo kubwa sana. Narudia tena, cheza na nia yako ibaki kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa. Kuna mtu anaitwa mukhtabaul imani, ametajwa katika Qur'ani sehemu mbili. Mukhtabaul imani ni yule mtu anayefanya mambo pasi na yeye mwenyewe kutaka, lakini mazingira sasa yamemzidisha. Unamuona mara analewa, lakini asipolewa atachinjwa. Tumeelewana eh? Mara naye anaishi kavaa bonge la msalaba, asipovaa msalaba kwa mazingira yuko alipo atauliwa. Huyu sio kitu. Mungu bado anaangalia nia yako tu. Mungu anaangalia. Upande mwingine, hadithi hizi zinatufundisha usimhukumu mtu kwa muonekano wake, kwamba huyu shehe sana, hujui nia yake. Huyu kafiri sana, mzee, hujui nia yake. Muachie mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Tumefahamu vizuri? Hii masala ya kutoana na kuingizana katika dini kwa hadithi hizi yakome. Dunia yetu sasa hivi tunapigana vipande vya dini kwa sababu ya mitizamo tu. Mtizamo fulani ukimwona mtu hivi, sio kazi yako, sio? Mwenyezi Mungu anamjua aliyokuwa kundini na asiokuwa. Wala tuzaku huwa a'lamu. Hajasema Mwenyezi Mungu maneno hayo, amesema msizitakase nafsi zenu nyinyi kwa nyinyi. Mungu mwenyewe anamjua nani takiyu, nani ovyo, nani zuga. Wewe usipate tabu. Kimuhimu cheza na nafsi yako tu wewe mwenyewe. Habari za watu na nafsi zao muachie nani? Lako wewe ni kufanya tablighi tu. Nafanya tablighi kwa kiasi unachokiweza. Usifanye tablighi mpaka ukajitoa roho. La'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha. Mungu amemkataza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja Qayiman liyundhira ba'san shadidan min ladun wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana makithina fihi abada wa yundhira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada ma lahum bihi min ilmin wala liabaihim kaburat kalimatan takhruju min afwahihim yaquluna illa kadhiba. Mbele fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadithi asafa. Kisha Mungu anamuonyesha kazi kubwa, inna ja'alna namna. Kwa hiyo wewe usipate tabu ya watu, ile ya ndani isikutie tabu. Fanya kazi yako ya tablighi biqadri wus'ika. Lasta alaihim bimusaitir. Lasta alaihim asaitara, mnajua maana yake kulazimisha. Silazimishe. Mbona haya ziko wazi? Lasta alaihim bimu, usilazimishe, usiwafanyie saitara wa watu. Sema tu kala Allahu Taala, kala Rasulullah. Jamani, mambo ni haya, mambo la, silazimishe. La ikraha fi dini, si aya iko wazi hiyo. Kad tabayyana rushdu. Hii unajua maana yake, siku iliyoshuka aya hii alikaa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada al-hijra, akapita mtu mmoja na watoto wake wawili alikuwa akiwapenda, anawaburuza, na mzee yule alikuwa na nguvu, na wale watoto walikuwa mabarobaro, lakini walishindwa na mzee wa kizamani. Huyu kamtia huku, huyu kamtia huku, anakuja nao kwa Mtume, buruza buruza, chuna chuna. Sasa hey, vipi? Mbona hivyo unapeleka unawaswaga? Akasema, ya Rasulullah, ayadkhulu ba'dhi an-nara wa ana anzuru, baadhi yangu ingie motoni na mimi naona. Pumbavu, ni mwaleta wasilimu. Aya, silimuni mbele ya Mtume hapo. Maana wanasilimu kurhan wa karhan. Mkitaka musilimu, msipotaka. Sasa Mtume hajui afanyeje pale. Jibril anakuja na kitu hichi hapa. La ikraha fi dini qad tabayyana ar-rushdu minal ghayy. Faman taghut wa yu'min faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa la infisama laha wallahu sami'un alim. Aya hiyo ndio imeshuka hivyo. La ikraha, amna kuvutana vutana. Gigi gigi. Wewe umesoma wapi unavuta watu hivyo? Unaweza kuwa usiwavute kwa miguvu, ukawavuta kwa maneno pia itakiwi. Udu ila sabili rabbika bil hikmati, toa mawaidha huku unacheka mzee. Jamani tusilewe jamaa. Mambo ya kulewa ushamba bwana nani. So usilewe. Una dadeki. Mishipa ya nini katika jambo hili? Unatoa dawa huku unakunywa maji. Karibuni maji. Tumeelewana? Hata daktari mzuri ni yule ambaye anakufanyia tiba huku anakupuliza puliza. Pole bwana, pole. Leo tunawakosa watu kwa sababu ya usulubu dawa tunaotumia. Tunaonekana wahuni, lakini pia tunawaudhi, tunawakera. Hapana, msifanye hivyo. Wanangu nyewe msiwe hivyo eh? Fabima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum washawirhum fil amri. Sawa, wastaghfir lahum, kisha washawirhum fa idha azamta. Huyu anaambiwa nani? Mtume Muhammad. Wewe utakuwa bora kuliko mtume bwana. Kuwa na lini. Fabima rahmatin minallahi. Lakini leo tumeletewa vitu huku katika Uislamu na sisi tunaviona ndio hivyo. Hatuna lini sisi. Sisi tunapingana na Qur'ani. Hii ni Qur'ani. Hii ni Qur'ani Sheikh Zuberi, hii ni nini? Unapinganaje sana na Qur'ani? Yaani wewe utakuwa na mipango mingi mizuri mikubwa safi kuliko Qur'ani. Hata uso wako ukunjui mbele za wanaowapa dawa. Wewe unaniambia jina lako nani vile? Abdurazak, unataka unacheka cheka wakati wote. Yule kutabasamu mbele ya mtu ni sadaka. Sasa shehu, wewe shehe gani? Nimewaambia ni siku moja dawa, kuna da'watun madhharia na da'watun haqiqia. Da'watun madhharia wa da'watun, au geuza da'watun haqiqia wa da'watun madhharia. Da'watun haqiqia ni kama hapa, mimi hapa nafanya da'watun haqiqi, ndo nasomesha hapa, ndo natoa dawa, au nikiwa pale natoa mawaidha.
Lakini da'watu madhari ni ile your appearance, muonekano wako, mwendo wako, uvaji wako, mudarati na kuchanganyika na watu kwako. Mtu mmoja jana ananiambia, Walid bwana, mimi nashangaa wewe umekuwa shehe wa mkoa lakini bado unakaa maskani na sisi. Nikamwambia una akili. Unataka nikae wapi sasa? Ndio nikae mbinguni? Eti nikae wapi Sadi? Ndio ishakuwa shehe wa mkoa sasa nikae? Huyo mambo ya hali mavitu anatembea huko Kariakoo, mimi ndio shehe wenu nyinyi. Ndio ushuke zaidi kwa watu, madhari yako iwavute watu. Umefahamu baba? Ushuke chini, wewe jishushe kabisa.
Sijui ningefika mkoa itakuwaje.
Sasa kata ndo ina Mwenyezi Mungu akulinde. Azudi niko darasani Magomeni. Inshallah. Tumeelewana? Haitakiwi shekhe. Mimi kuna baadhi ya misikiti akiingia imamu ile appearance yake inakutisha shakhsia. La. Unatakiwa unaingia pahala watu wasema alhamdulillah amekuja huyu. Radhina bil amin, amekuja alhamdulillah. Waone raha. Yaani kule kukuona kwako tu umetokea tu alhamdulillah anakuja chuma hicho. Sio mtume, la ilaha illallah. Haya, tusikize mpya za leo. Fanaudhu billahi minash shaitani rajim. Yaani fanaudhu billahi minash shaitani rajim kaingia shekhe. Wewe sio shekhe bwana. Amini. Hebu nitizame atakuona macho yako. Sawa? Sijui ametoka wapi maneno haya. Tumeelewana? Angalia, kuna kitu kingine tunasoma katika hadithi hii. Ukiwa katika jambo la tizama kundi gani uko nalo. Tizama utaunganishwa na kundi lolote utakao kuwa nalo. Hadithi hii inatueleza mambo haya. Habari ya nia tutajuana kwa Mungu huko, lakini hapa sasa hivi tukikuta navuta bangi na wewe selo. Si imeeleweka? Nia yako tutaijua mahakamani, lakini ndani twende vua mkanda umo. Sasa unakaa na watu gani? Tunasoma jambo hili hapa. Wenyewe washikaji zangu wale, wao wanavuta bangi hao, au wahuni hao, au watu gani si wanaitwa mapanya road hao. Hilo kumbe hiyo sunnatullah. Nini? Sunnatullah. Man tashabbaha biqaumin duniani. Habari ya nia itakuja kwa Mungu huko. Kwa tizama, kuna kama hadithi nyingine Mtume anasema itaqu mawadhi'at tuhami. Itaqu yani chungeni na zile sehemu za tuhuma tuhuma. Yani ndio umeshikwa na kiu cha soda, umekaa pale Chipolopolo na kunywa soda pale. Sisi tunakuona wewe ndio wale wale tu. Kwani soda hakuna sehemu nyingine mpaka Chipolopolo pale? Itaku unakuja kujiingiza katika tuhuma mpaka uje kubabaduka na utoke watu wakudadavue, ushapata tabu. Imeeleweka vizuri? Hicho pia kitu nakisoma hapa. Lakini cha ajabu cha ukikaa na watu wema, ukikaa na wewe mwema, hata kama nia yako mbaya, na nia yako inasafika moja kwa moja. Allahu akbar. Angalia mapenzi ya dini hii kwa Mungu. Mwenyezi Mungu ana malaika wanaitwa sayara, wanaitwa malaika wale wanatoka kila siku kutafuta hilaku dhikr, kama hivi wanakwenda mashariki na magharibi, kusini na kaskazini. Hadithu sahihi, haina tabu. Wale malaika wanaitwa sayara, yani watafutaji, watembeaji huku na huku wanatafuta. Wakilikuta kundi wanarudi kwa Mungu, wanaambia Mungu, tumewakuta watu Magomeni huko chini kule Tadhamun wamekaa, wanafanya nini? Kadha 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 kadha. Mungu anawaambia wale malaika, shuhudieni nimewasamehe wote hao, shuhudieni wote hawa, wanasamehewa wote. Kama Mama Aisha alivyouliza, vipi wazamishwe bi awwalihim wa akhirihim wa fihim aswaquhum wa man laysa fihim. Sikauliza Mama Aisha, Na vile vile malaika atamuuliza Mwenyezi Mungu, vipi unawasamehe wote pale kuna mwizi, mzinzi, mlevi? Anasema ulaika qaumun la yashqa bihim jalisuhum. Kwenye dhikri anasema hao ni watu ambao kwamba hakai mtu nao pale akaondoka bado muovu, nimesamehe wote. Yani ile kujichanganya tu katika kundi la dhikri la mambo kama haya, na msamaha unapata. Haingojei habari ya kufufuliwa. Mmeipata kitu hamjapata? Ukikaa na watu wabaya likitokea balaa humo, habari ya nia tutajua kesho akhera. Lakini ukikaa na watu wazema, watu wema, hatungojei akhera. Hapa hapa kaa tu. Allah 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 Allah. Wewe sengine umejikalia pale unapiga sigara yako. Lakini nawe umo katika watu wema. Mimi sisemi yangu, nasema kilichokiona katika maandiko.
Sallu ala nabi.
Tena Mungu anasema mwenyewe katika hadithi al-Qudsi, ulaika qaumun la yashqa bihim jalisuhum. Hao ni watu ambao yani wanaambukiza, ukikaa nao wanaambukiza ule wema wao. Haya, tusome hadithi ya mwisho, muda umekwenda. Soma hadithi inayofuata.
Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam la hijrata ba'da al-fath walakin jihadun wa niyyatun wa idha istunfirtum fanfiru muttafaqun alayhi. Wa ma'nahu la hijrata li'annaha sarat dara islamin.
Sawa. Haya, wa an Aishata radhiyallahu anha, na imepokewa hadithi nyingine kutoka kwa mama Aisha, Mwenyezi Mungu amridhie. Hizi dua dua hizi msiache kuzitikia. Wa an Aishata, wote mnasema jizoesheni hilo jambo. Mkijizoesha hilo na nyinyi Mungu atawekea wa kuombea Mungu hata mkifa. Sawa? Albirru wadhambu wadayanu ya ibna adama isna ma shi'ta fakama tadinu. Ndo hadithi sahihi ya Mtume. Albirru la yabla, albirru wema hauozi, wadayanu na Mwenyezi Mungu mlipaji hafi. Sawa? I'mal ma shi'ta, fanya utakavyo, fakama tadinu, kama unavyofanya utafanyiwa. Kwa hiyo ukisema kwa mama Aisha radhiyallahu anha, na wewe ukifa utasema radhiyallahu anha ukitajwa. Chukueni hivi vitu vidogo vidogo, lakini ndio kwenye maana kubwa kama nilivyosema. Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat, amenena, qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, amesema la hijrata ba'dal fathi, la hijrata ba'dal, hakuna hijra baada ya fathi Maka. Yani hijra tena baada ya fathi Maka haipo. Sawa? Yani watu walikuwa kipindi chote mtu akihama kutoka Maka kwenda Madina kabla ya wakati wa fathu Maka inaitwa amehama. Yeye anaingia katika kundi la Muhajirina. Lakini ilivyokuja fathu Maka, mtu akihama baada ya fathu Maka kutoka Maka kwenda Madina haitwi tena Muhajirina, anaweza kuitwa mujahidi. Yani hapa unafundishwa katika hadithi hii ile period ya watu au ule muda wa watu kupata jina na qualification ya huyu ni muhajir, ni ule muda uliokuwa kati ya pale alipohama Mtume sallallahu alaihi wasallama na fathu Maka. Hii inazungumzia hiyo, lakini haitoi hijira zingine za mimi hapa sasa hivi kuhamia Kisiju, kutoka Kisiju kuhamia Tanga kwa ajili ya kutafuta dini, kwa ajili ya kutafuta mambo, bado tutapata thawabu za hijira yetu inayofanana na sisi huku. Sawa sawa, ndio la hijrata baada al-fathi, Hakuna hijra baada ya fathu Maka, sawa? Walakin, lakini kinachopatikana jihadu, jihadi ipo. Unaweza kutoka Maka kuja Madina ukaitwa mujahid kwa ajili ya kupigania dini. Wania na nia, sawa eh? Wa idha stumfirtum, na mtakaposikia wito wa vita, famfiru, tokeni mkapigane. Basi wito wa vita, wito wa jihadi, wito wa kusoma, wito wa sadaka, wito, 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 sawa eh? Hadithi pia inatakiwa mashehe waisomeshe someshe, waitumie sana katika viriri na membari zao, kwa sababu sasa hivi Waislamu wamekuwa wavivu wa kuitikia wito wa viongozi. Anaweza kumwona shehe kasimama anawita, anapiga wewe, anasema peke yake, mpaka anatafuta miundombinu ya uongo, lakini watu wanamtolea macho tu namna hii. Shehe a fa idha stumfirtum, mtakaposikia wito, sawa eh? Basi famfiru, tokeni. Wito maana kauli mbiu eh? Nendeni na nyinyi huko. Muttafaqun alayhi. Wa maanahu, na maana yake, la hijrata min makkata liannaha sarat dara islami tena, sawa eh? Hakuna hijra kutoka Maka kwenda mji mwingine hata Madina, kwa sababu tayari Maka ishaswiri, ishageuka mji wa Kiislamu. Imeeleweka vizuri eh? Ili iwe hijra ni kwamba uhame buldanul kufari au buldanul kufri kwenda katika baladul Islam. Sasa ushageuka Maka, tushaifungua Maka, ushakuwa mji wetu wa Kiislamu. Kwa hiyo kuondoka Maka kwenda Madina baada ya fathu Maka hakutozingatiwa kuwa ni hijra. Ili iwe hijra ni kwamba unaukimbia ukafiri, unaufuata Uislamu. Sasa unapatanaje hayo wakati Maka ishakuwa Uislamu umeingia? Allahu wa rasuluhu alam bisawab. Tumeeleweka vizuri? Haya, Abdallah soma kidogo.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
اللهم صل وسلم عليه.
سنة من أحيا الظلام إلى أن اشتكت قدماه الطهر من وهن وشد.